Sehemu iliyopita, sehemu ya pili, kama unakumbuka vizuri, tulipoishia ni pale ambapo Rehema alikuwa chumbani kule na alikuwa anastaajabu kuona kwamba kulikuwa na mwanamke mwingine msichana ambaye huyu alikuwa amefanana na yeye kwa kila kitu, na tangu ambayo alikuwa ameivaa Rehema pia hata yule msichana alikuwa amevaa ile ile, na muda huu alikuwa anamuita aende kukaa pale kitandani karibu na yeye. Je, huyu msichana alikuwa ni nani? Na yule mwingine Rosie alikuwa ni nani? Na ni kwa nini haya yote yanamtokea Rehema? Kuna kosa gani ambalo alilifanya na alimfanyia nani? Na ni nani ambaye anafanya haya yote? Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na mtunzi anaitwa Hansi Marcelini kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Na nikujuze tu kwamba simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi tu ambazo tunazisimulia hapa unaweza kuzipata kwa urahisi kwenye application inaitwa SMX App, ambako huko unaweza kupata simulizi nyingi tu kwa urahisi, na ni hata kama mwendelezo wake hapa YouTube utakuwa taratibu, basi huko unaweza kuzipata kwa uharaka tu. Nilimfikia yule msichana na kisha nikasimama karibu yake, na huko nilikuwa namtazama kwa uoga ulioambatana na wasiwasi mkubwa sana. Kaa hapa Rehema. Niliketi na huku bado nilikuwa naendelea tu kukumbatia ule wasiwasi wangu. Akaniachia tabasamu na huku alikuwa ananitazama usoni tu. Aliukamata mkono wangu wa kushoto kwa kutumia mkono wake wa kulia na kuuambatanisha kwenye paja lake. Hapo hata ile hofu ambayo ilikuwa imetua ndani ya moyo wangu iliondoka ghafla, nikajihisi kwamba sina hofu tena. Niliyatuliza macho yangu nikiwa namtazama tu. Mimi naitwa Rahma. Nadhani Rosie alikupatia maelekezo ya awali, si ndio? Nilitikisa kichwa na huko nikiwa naupata ubaridi moyoni mwangu, hasa mara baada ya kugundua kwamba hadi sauti nilikuwa nimefanana naye kabisa. Sasa nimekuja kwa niaba yake na nimekuja kukufuata wewe. Nilistuka kidogo mara baada ya kuniambia vile kabla ya kuzungumza. Lakini yeye aliniambia kwamba nimsubiri yeye tu. Inakuwaje sasa hapo nasema kwamba umekuja kunichukua? Rahima akaachia tabasamu tu. Naomba niamini mimi. Nipo hapa kwa niaba yake yeye. Alizungumza vile huku akiwa anajiinua na kisha kusimama. Nilinyanyua uso wangu kumtazama kabla ya kunipatia ishara ya kwamba nisimame. Nikasimama. Wale pale walioko kule nje bila nguo ni akina nani? Nikamtupia swali hilo na huko nilikuwa namtazama kwa makini kweli kweli, lakini hakujibu kitu chochote, badala yake aliacha tabasamu tu. Twende. Alizungumza vile huku akiwa anaukamatia mkono wangu wa kushoto kwa nguvu kwa kuufungisha na vidole vyake. Tukaanza kuzipiga hatua za pamoja kuelekea kule mlangoni. Tulifungua mlango na kutoka nje ndani ya chumba kile. Tulitoka ndani ya chumba hicho bila begi langu. Akanizuia nisilichukue pale ambapo nilikuwa nahitaji kulichukua. Tulielekea barabara ile ya lami na bila kupoteza muda tulivuka ng'ambo ya pili ya barabara. Akaniamrisha kusimama tulipofika stendi. Nilisimama pale huko yeye alikuwa anaelekea upande ambao zilikuwa zimeegeshwa bodaboda. Niliyaruhusu macho yangu kumtazama mpaka alipofika mahali ambapo nilimshuhudia akiwa anazungumza na mmoja kati ya bodaboda. Niliangalia kwa makini sana tukio hilo. Bado maswali yalikuwa yanaendelea kuzunguka kichwani mwangu tu kuhusiana na uhusika wa mwanamke yule ambaye yeye mpaka sauti nilikuwa ni mimi kabisa. Nilikuwa najiuliza maswali kwamba huyu atakuwa ni jini ama binadamu. Bado ilikuwa inaniumiza sana kichwani mwangu kwa kweli. Mara baada ya muda nikamwona akiwa anageuka upande ambao nilikuwepo mimi. Macho yetu yaligongana. Alinyosha mkono wake kunionyesha ishara ya kwamba alikuwa ananiita hivi. Nilianza kuzipiga hatua kumfuata na kisha nikamfikia. Nyie ni mapacha? Wakati nikiwa nimesimama pembeni ya dada huyo, nilisikia kauli kutoka kwa mmoja kati ya bodaboda wale. Kidogo hofu ilianza kuniyeyuka mara baada ya kusikia kauli ile. Ilikuwa inaniaminisha kwamba sikuwa mwenyewe tu ndiye niliyekuwa namuona binti huyo akafanana na mimi, na kumbe hata watu wengine pia walikuwa namuona amefanana na mimi. Binti hakujibu lolote, alinielekezea tu uso wake na kisha akaniambia, panda twende. Nilitii amri ile huko nikiwa nafuatiwa na binti huyo ambaye alikuwa ameketi kwenye bodaboda hiyo kwa nyuma yangu. Dereva aliwasha bodaboda na kisha kuiondoa, akaielekezea barabarani na kuingia barabara kuu tayari kwa kuelekea upande wa kusini mwa barabara hiyo. Safari ilikuwa ni ndefu sana na bodaboda ile ilikuwa inapita njia ile ile ambayo Tulikuwa tunapita nikiwa na Rosie kipindi tunaelekea kule Kuruti. Tulibaki kimya tu tukiwa tunasikilizia sauti na milio ya bodaboda hiyo pamoja na gari ambazo tulikuwa tunapishana nazo barabarani tu. Safari ilikuwa inaendelea kupamba moto zaidi na mpaka tunafika katika eneo la bahari ambalo siku ile wakati tunavuka kuelekea katika kisiwa cha Kuruti ndilo tulilokuwa tumefikia. Ilikuwa jua limeshaanza kutupatia mkono katika eneo hilo. Lilikuwa limeshaelekea upande wa magharibi na kuacha rangi ya dhahabu pekee juu ya anga upande huo. Tulishuka mara baada ya bodaboda kusimama. Aliyekuwa mtu wa kwanza kushuka alikuwa ni yule bidada, nikiwa nafuatiwa na mimi. Ndio shingapi vile? Akamtupia swali hilo dereva yule, na huku alikuwa anamtazama kwa uso uliobeba tabasamu la kushawishi hivi. Ni 25 tu. 25? Hiyo ni pesa ama? Hebu muone kwanza. Ni Mkuria wewe kwa kupenda pesa, mimi nimekuvulia chupi kabisa. Ha, dada Rahima bwana. Unajua hapa ni mbali sana eh. Gari yenyewe tu yenye abiria wengi sana kukuleta mpaka hapa ni shilingi 10,000. Haya bwana, mimi najua kwamba nawekeza hapo. Sasa ole wako yule dogodogo akue alafu awe mwanamke mwingine. Tutapigana. Oho. Alizungumza pale akiwa anacheka huku akiwa anampatia pesa yule dereva wa bodaboda yule. Dereva akazipokea zile pesa na huku yeye alikuwa anacheka tu. Yule dereva mara baada ya kuziweka zile pesa mfukoni mwake aligeuza bodaboda yake na kutuaga, kisha huyo akaishia zake tu. Sasa mdogo wangu, hapa tunatakiwa tuvuke maji. Umeshawahi kuvuka maji wewe? Alinihoji vile na huku alikuwa anapindisha uso wake kwa nitazama. Badala ya kujibu swali lake alilokuwa ameniachia, nami nikamwachia swali vile vile. Kwani tunaenda wapi? Aliacha tabasamu na kisha kunigeuzia uso wake mbele. Unaona raha ya unavyoniona niko na wanaume za watu eh? Alizungumza vile huku akiwa anarembusha macho yake sambamba na kutikisa mwili wake kabla ya kumaliza na neno, na bado nilishtuka kidogo mara baada ya kauli ile. Niliganda huku kauli ile alionieleza kwamba wanaume za watu bado ilikuwa inajirudia ndani ya kichwa changu. Sikuweza kabisa kupata jibu la haraka haraka kwa sababu kwenye sekta hiyo nilikuwa bado ni mgeni kidogo. Kwa Dar es Salaam hapa mwanaume wangu wa kwanza kabisa alikuwa ni Dickson ambaye mwenyewe alikuwa amekiri kwamba hakuwa ameoa. Hata huko nyumbani pia nilikuwa na mahusiano na mwanaume mmoja tu ambaye naye pia alikuwa bado ni mwanafunzi kama ambavyo nilikuwa mimi. Iwaje sasa nisikie kauli hiyo ya kinywani mwa binti huyu anayefanana kabisa na mimi? Bado sikuwa nimeelewa kabisa. Dada, samahani, sio kwamba umenifananisha kweli. Mimi mbona sijawahi kabisa kutembea na wanaume za watu. Utajua hujui leo. Alizungumza pale namna fulani na huku alikuwa anaushika mkono wangu na kunivuta karibu yake. Twende. Hayo ambayo unaniuliza hapa ukayaongelee huko. Mimi jukumu langu hapa nimetumwa tu kukufuata wewe. Sasa kuhusu kutembea ama kutotembea na wanaume za watu mimi hata sijui. Alizungumza vile yule dada kabla ya kuyagandisha macho yake akiwa ananitazama tu kwa hasira mimi. Na ndipo hapo nilipogundua kwamba macho yake hayakuwa ni macho ya kawaida kabisa. Alikuwa na macho ambayo hayakuwa na kiini cheusi katikati kama ambavyo macho ya sisi binadamu wote yapo. Nilishtuka sana na kutaka kujigandua katika mwili wake, lakini nikashindwa. Alikuwa tayari ameshanibana kisawasawa. Tulia Rehema, hakuna kitu chochote ambacho utaweza kufanya bila amri yangu mimi. Nilitulia tu huku nikiwa na hema kwa kasi na kusababisha kifua changu kupanda juu na kushuka chini kwa nguvu. Bado Rahima alikuwa anaendelea tu kunikodolea macho yake. Umeshawahi kurogwa? Kurogwa? Niliuliza pale huko nikiwa napepesa macho yangu mara baada ya kauli ile kutokea ndani ya kinywa cha Rahima, lakini sauti ilivyofika masikioni mwangu haikuwa kabisa sauti ya Rahima yule ambaye nilikuwa nimeshaanza kuizoea sauti yake kwa muda mchache. Ilikuwa ni sauti nyingine kabisa. Ndiyo kurogwa. Niliatoa macho pima mara baada ya kumwona Binya Mkumba mbele yangu ndiye aliyokuwa anatoa swali hilo. Wakati naangaza vizuri macho yangu ndipo nilikutana na mama yake na Rosie pamoja na Rosie mwenyewe, na sikuwa tena kule baharini kama ambavyo nilikuwa nimeona awali nikiwa na yule binti, bali nilikuwa ndani ya chumba kile ambacho nilikuwa nimetoka kuamka mara baada ya kulala na Rosie. Nilitoa tu mguno kwa mshangao na huko nilikuwa najirejesha nyuma kutoka kwa Binya Mkumba aliyekuwa karibu yangu. Ina maana kwamba bado ni alfajiri na sijaondoka, nipo hapa hapa muda wote. Nilikuwa najiuliza pale maswali ndani ya moyo wangu, na huku mdundo wa moyo huo nilikuwa nausikia kabisa wakati nilipokuwa nimegandisha macho yangu kwa Rosie ambaye huyu alikuwa bado tu anatiririkwa na maji, na huku mkono wake mmoja alikuwa ameushikilia chanuo lile lile la mbao ambalo alikuwa nalo asubuhi. Hilo lilikuwa limemaanisha kwamba bado nilikuwa Kuruti na tena niko ndani ya chumba kile kile ambacho nilikuwa nimetoka kukwaruzana na Rosie mara baada ya kumhadithia mambo ya kimazingira yaliyokuwa yamenitokea.
Kwamba yote yaliyokuwa yamenitokea mara baada ya kulichukua begi langu na kuondoka nilipokutana na Jailani, inawezekana yalikuwa ni ndoto ama bado majibu sikuwa nayo kabisa. Nilifikisha macho yangu kwa nguvu kwa kutumia sehemu ya nyuma ya viganja vya mikono yangu kabla ya kuamua kuvigandua, labda itabadilisha lile ambalo nilikuwa naliona muda ule, lakini bado haikuweza kubadilisha kitu, haikubadilisha maana yoyote ile. Sina kuuliza wewe, umeshawahi kurogwa? Nilitikisa kichwa kwa uoga na huko nilikuwa namtazama Nyamkumba pamoja na Rosie pamoja na mama yake kwa zamu, ambao hawa walikuwa pale tu mbele yangu, na huko mimi nilikuwa ni mtu mwenye wasiwasi usiopimika kabisa. Sasa inakuwaje unasema kwamba sisi ni wachawi? Sijasema mimi hayo, haki ya Mungu tena na tena shahidi yangu Mungu. Kama nimesema basi nivunjike hata miguu. Nilijikuta nilikuwa nazungumza vile kwa hofu na huku kiungalia cha wasiwasi kikinipanda juu ya kifua changu. Kijasho chembamba kilikuwa kinanichuruzika tu muda ule. Binyamkumba akanitazama usoni mwangu akiwa ananikazia macho yake, lakini wakati akiwa ananikazia macho yake hayo kunitazama, ile sura ya mrembo Rahima ilikuwa inakuja na kuondoka kwenye uso wa Binyamkumba. Bibi, basi msamehe tu, ngoja mimi nimrudishe tu chuoni akatafuta sehemu nyingine ya kufanyia field. Huko naona pamemshinda kabisa, hawezi kabisa kuwadhalilisha wazazi wangu alafu niendelee kumkumbatia hapa hapa. Alizungumza pale Rose, na huko alikuwa anampita bibi yake na kunifuata pale, akaukamata mkono wangu. Hapana, bibi alizungumza pale kwa jaziba huku akiwa anamvutia Rose upande wake. Rose akajikuta yuko mbele ya bibi yake tu. Hapana, huyo lazima apate tabu mpaka tabu zimkimbie. Nyamkumba alizungumza pale kwa jaziba kweli kweli. Hapana bibi, namuombea msamaha mimi. Naomba umsamehe bibi. Hapana, nimesema. Bado Rose alikuwa anaendelea kubembeleza tu. Niliona kama ilikuwa ni maigizo, na pengine mpenzi msikilizaji, haya ambayo nakuhadithia hapa unaweza kufikiria labda ni utani, lakini ni mambo ya kweli kabisa ambayo mimi yameshanitokea. Wakati majibizano hayo yakiendelea, nikajikuta nikiwa naangua kilio. Kilikuwa ni kilio cha nguvu kabisa, wote walinyamaza na kubaki wananitazama tu. Ukimya ulitawala na ikabaki sauti yangu ambaye mimi nilikuwa nalia ndio ilitawala katika eneo hilo. Nilichuchuma chini na kuamua kukunja magoti yote mawili. Nilianza kutembea kwa magoti kumwelekea bibi yule ambaye alikuwa bado tu amesimama akiwa ananitazama. Nilifika mguuni mwake na kuipeleka mikono yangu taratibu kwa lengo la kuigusa miguu yake. Nilishangaa sana mara baada ya kuona kwamba mikono yangu haigusi kabisa miguu yake. Ilikuwa inapita tu kama vile hakuna kitu, na mwishoni mikono ilikutana bila kuigusa miguu yake. Kitu pekee ambacho nilikuwa nimekigusa kilikuwa ni gauni lake refu ambalo alikuwa amelivaa. Badala ya kulia, sasa nikaona niache na kuamua kuunyanyua uso wangu kutazama juu kumuona bibi huyo. Nilikutana na uso wa bibi huyo aliyokuwa ameuinamisha kunitazama mimi tu. Taswira ya bibi yule ambaye nilikuwa nimemuota kwenye ndoto ikaanza kunijia. Haya, inuka, alizungumza pale kwa ukali. Sikutaka kupoteza hata sekunde moja. Nikajinyanyua na kusimama mbele yake tu. Haya, chukua kila ambacho ni chako na kisha uondoke. Sitaki kukuona tena hapa. Umenielewa? Sikutaka hata kusubiri kumjibu, tayari nilikuwa nimeshalifikia begi langu, nikavichukua vyeti vyangu pamoja na kitambulisho. Wakati nikiwa nimevishika vyeti vyangu hivyo pamoja na kitambulisho kwenye mkono mmoja na huku mkono mwingine nikiwa nimekamatia begi langu, nilizipiga hatua za mbio mbio kuelekea nje tu, na huku nyuma vilivyokuwa vinafuata vilikuwa ni vicheko tu, lakini wala sikujali. Ndio kwanza nilikuwa nazidisha mbio kutokomea katika eneo hilo. Mbio zile ziliishia chini ya mti mbali na makazi ya pale ambapo nilikuwa nimetoka. Niliuegemea mti ule na huko nilikuwa na hema kwa nguvu kiasi cha pumzi kukinzana na kukohoa. Vifaa vyangu nilivyokuwa nimevichukua nilividondosha chini ya mti ule, kisha na mimi nikajiketisha chini hapo kama zigo la mahindi, na huko nilikuwa naendelea tu kupua pumzi kwa nguvu kweli kweli. Wakati nimeketi mbali na hapo, kuna kitu nilikuwa nimekihisi kinanichoma moja kwa moja katika ngozi yangu ya makalio. Nikajiinua kidogo na kisha nikaupeleka mkono wangu na uso wangu chini kutazama kitu hicho kilichokuwa kinanichoma ni kitu gani. Nilishangaa sana kujiona kwamba nilikuwa mtupu kabisa na siyekuwa na nguo yoyote ile katika mwili wangu. Nilishtuka sana na kuanza kujikagua vizuri. Kumbukumbu zangu zilinikumbusha siku ile kabla ya misukosuko iliyopelekea kukutana na Rahima aliyenipeleka baharini. Nilikuwa nimevalia gauni mara baada ya kanga ile ngeni kunitoweka. Iwaje sasa hapo nijione kwamba nilikuwa mtupu kabisa wakati mpaka natoka kwa Binyamkumba nilikuwa na nguo? Nilibaki tu nimesimama na huko mikono yangu nimeishikisha kiunoni mwangu.
Kwa sababu mahali pale nilikuwa peke yangu, basi nikalifungua begi na kutoa moja kati ya nguo ambazo zilikuwepo ndani yake. Lilikuwa ni gauni ambalo lilikuwa na rangi ya maruni. Nikalitinga na kuanza kulisaka kufuli ndani ya begi hilo. Hakukuwa na kufuli lolote ndani ya begi hilo, japo kwa kumbukumbu zangu nilikuwa nimetunza makufuli matatu ndani ya begi hilo. Niliamua kupotezea mara baada ya kuona gauni ambalo nilikuwa nimevaa lilikuwa lina uzito ambao ungeweza kunistiri kiasi cha kukatiza mbele ya wanaume bila kugonganisha miguu yangu. Nikavichukua vile vyeti na kisha kuviingiza katika begi hilo. Nikalifunga zipu begi hilo na kulipachika mgongoni. Nilianza kuzipiga hatua za haraka haraka kuifuatisha njia hiyo ambayo nilikuwa naamini kwamba ilikuwa inaelekea baharini. Nikajikuta nilikuwa naenda tu bila kufika wala kupishana na mtu yoyote zaidi ya nyasi fupi tu ambazo hizi zilikuwepo barabarani pamoja na mchanga mweupe tu. Jua nalo lilikuwa linazidi kuangaza na kufanya kukuche kisawasawa. Japo ilikuwa ni asubuhi, lakini jua hilo lilikuwa linaunguza kweli kweli barabarani. Nilisimama na kisha kuangaza kule ambako nilikuwa nimetoka. Hivi nitakuwa nimepotea ama? Nilikuwa najiuliza vile huko nikiwa naangaza macho yangu kutazama kule ambako nilikuwa nimetoka. Kulikuwa ni mbali kweli kweli na kulikuwa kumenyoka tu. Wakati bado nikiwa natazama kule ambapo nilikuwa nimetokea, ndipo kwa mbali nikamwona mzee mmoja akiwa amebeba nyavu kwa kutumia mti ambao alikuwa ameupachika begani mwake, na huku mkononi alikuwa na kapu lake tu. Niliendelea tu kusimama nikiwa namsubiri kwa hamu zote mzee yule, na nilikuwa naamini kabisa kwamba yeye ndo anakuja kwa msaada. Nilizishusha pumzi nzito na kujichuchumalisha chini kuyapokea maumivu ya mguu ambayo haya yalikuwa yanatokana na kutembea kwa muda mrefu kwa miguu. Nikaangaza tena uso wangu kule ambako alikuwa anatokea yule babu. Bado nilikuwa namuona akiwa anakuja tu. Nikauangalizia uso wangu chini huko nikiwa nachoma choma ardhini kwa kijiti ambacho nilikuwa nimekiokota chini pale. Mara nikasikia salamu ikiwa ananisalimia. Ujambo binti. Salamu hiyo kutokea mbele yangu ndio ilinifanya ninyanyue kichwa changu. Nilikutana na yule babu akiwa ananitazama na huku alikuwa anaacha tabasamu ambalo hili lilipelekea kinywa chake kilichokuwa na meno yenye kuhesabika kuwa wazi kabisa. Sijambo, shikamoo. Marahaba, mbona mali za babu umezianika wazi kabisa bibi, vipi? Alizungumza vile babu kwa utani uliosababisha nipeleke uso wangu chini ya miguu yangu. Ni kweli kabisa gauni ambalo nilikuwa nimelivaa lilikuwa wazi kabisa kiasi cha kufanya nyeti zangu zisizohifadhiwa na kufuli zianikike kabisa. Nilibana miguu yangu haraka haraka kabla ya kuamua kunyanyuka kabisa pale ambapo nilikuwa nimechuchuma. Babu alibaki tu anacheka huku akiwa anaendelea tu na safari yake. Babu, niliita vile. Babu aligeuka na kisha kunitazama, nikazipiga hatua kumsogelea na kisha kumfikia. Eti babu, hapa kuelekea baharini napita wapi? Alinitazama usoni kwa sekunde kadhaa kabla ya kufunua kinywa chake na kuzungumza. Baharini wapi? Pale pa kuvukia na mtumbwi pale. Pa kuvukia na mtumbwi? Ndiyo babu. Ni wapi hapo ambapo unapaulizia we binti? Aliuliza pale na huku alikuwa ananitazama kwa makini usoni mwangu tu. Babu, ni pale ambapo hadi ukivuka ndo unatokea Nguvu Bweni. Nguvu Bweni ama Shungu Bweni? Ni huko huko babu. Alishika kidogo kabla ya kufunua kinywa chake na kisha kuzungumza. Kwani wewe unatokea wapi? Nilishindwa hata kujibu swali hilo na kubaki nikiwa namkodolea macho tu. Umetokea huku ama umetokea huku? Aliuliza vile babu, na huku alikuwa anaonyesha kwa mikono yake kule ambako nilikuwa nimetokea na kule ambako nilikuwa naelekea. Nimetokea huku babu, nilionyesha vile kwa mikono yangu kule ambako alikuwa anatokea yeye. Sasa bahari si ile pale na mitumbwi ndo hiyo hapo. Ama unauliza bahari gani tena wewe? Niligeuza uso wangu kutazama kule ambapo nilikuwa nimetokea, ambapo ndipo alipokuwa anaonyesha wakati akiwa anazungumza. Nilikodoa macho kutazama kwa mshangao sana mara baada ya kugeuka. Macho yangu yalikuwa akishuhudia bahari na huko pembeni kulikuwa na mitumbwi na watu walikuwa wanahangaika kupanda na wengine walikuwa wanavuta nyavu tu kutokea baharini. Niligeuka na kisha kutazama kule ambapo alikuwa amesimama babu, na huko bado uso wangu ulikuwa katika mshangao kweli kweli. Lakini babu hakuwepo tena. Sikumuona babu yule. Nilishangaa sana na huko nilikuwa najirudisha nyuma tu. Niliachia msonyo tu na huko nilikuwa narusha mkono wangu wa kushoto juu sambamba na mdomo kuubetua hivi. Nikaanza kuzipiga hatua kuelekea upande ule wenye watu pamoja na mitumbwi. Nilisimama kwa watu wale waliokuwa wakipanda katika mitumbwi kwa foleni mara baada ya kuwafikia. Nilijaribu kuyangaza macho yangu huko na kule kuwatazama wale waendesha mitumbwi. Pengine nilijua kwamba nitamuona Jailani, lakini wapi, Jailani hakuwepo kabisa katika kundi la watu wale.
Basi wote waliokuwepo pale waliisha kwa kuingia kwenye mitumbwi, nami niliingia pia kwenye mtumbwi mmoja mkubwa ambao tulipanda watu wanne, ukiachana na nahodha ambaye huyu alikuwa ni mtu wa tano. Safari ya kuelekea ng'ambo ikaanza. Bado kichwani mwangu nilikuwa na mawazo lukuki nikiwa naiwaza hatima ya maisha yangu itakuwaje. Mkono wangu wa kushoto ulikuwa shavuni mwangu na huku mkono mwingine nikiwa nimeulazia tu kwenye mapaja yangu kwa kuukunja katika kifundo. Mawazo bado yalikuwa naendelea tu kutafuna kichwa changu. Wakati nikiwa naendelea tu na mawazo hayo, niliponyanyua macho yangu mbele, yaligongana na macho ya babu aliyeketi upande wangu wa mbele ya mtumbwi karibu kabisa na dereva. Alikuwa ananitazama kama vile kuna kitu alikuwa anakikagua kutokea kwangu. Nilitoa mkono haraka na kuendelea kumtazama babu huyo ambaye bado alikuwa anaendelea kunitazama tu. Maamuzi ya kugeuka na kumwekea mgongo babu huyo yakanijia. Nikafanya vile na safari ikaendelea tu. Mara baada ya mwendo niligeuka nyuma kumtazama ule babu, lakini bado alikuwa ananitazama tu. Hofu ikaanza kunikumba. Laiti kama ningekuwa kwenye gari basi ningekuwa nimeshashuka kwa namna hofu ilivyokuwa ikiniandama kutokana na utazamaji wa yule babu. Safari ilikuwa inaendelea tu na huko nilikuwa natamani sana mtumbwi ufike ng'ambo haraka. Mtumbwi ulifanikiwa kufika salama na bila kuchelewa. Nilishuka ndani ya mtumbwi ule na kuzianza hatua za haraka haraka, na huko nilikuwa nageuka nyuma kumtazama yule babu. Nilimwona ndio alikuwa anashuka mtumbwini, mkononi alikuwa amebeba mkoba mweusi. Nilizidisha mwendo, lengo lilikuwa ni kumkwepa kabisa babu yule. Nilijichanganya na watu waliokuwa wanaelekea upande ule ambao nilikuwa naelekea mimi. Mara baada ya safari ya mwendo mrefu uliodumu kwa dakika chache kutokana na kasi ambayo nilikuwa nayo, nilifanikiwa kufika mahali ambapo zilikuwa zimeegeshwa gari aina ya haisi mbili. Moja ilikuwa inaitiliwa abiria na ile nyingine ilikuwa nyuma yake. Inafika Vikindu. Nilisimama tu mlangoni mwa gari hiyo na kumuuliza mwanaume mmoja aliyekuwa anaitilia abiria ndani ya gari hiyo. "E dada, inapita hadi Mbagala mjini moja kwa moja hiyo." Nilitazama mle ndani, siti nyingi zilikuwa bado hazijakaliwa na watu, kwa hivyo nikaichagua siti ya dirishani na kuketi. Mara hii nikajitahidi sana kukaza uso wangu kusudi nisilale yakaja kunitokea kama yale ambayo yalikuwa yamenitokea mwanzo. Hivyo nikajitahidi sana kutazama macho yangu tu, na muda wote nilikuwa nikigeuza shingo yangu nyuma kutazama kama yule babu anakuja. Moyoni nilikuwa nikiomba gari lianze kuondoka haraka kabla babu yule hajafika. Nilitokea kumuogopa mno na nilikuwa nahisi pengine huenda na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu niliokuwa nimekumbana nao muda mchache uliopita. Nikiwa mahali pale nilikumbuka simu yangu, ndipo nilipolifungua begi na kuanza kuitafuta simu ile. Niliiona na kisha nikaachia tabasamu na kuichukua kabla ya kulifunga tena begi lile. Mlio uliofuata mara baada ya pale ulikuwa ni ujumbe wa betri kuwa low katika skrini ya simu ile. Niliona kabisa kwamba betri kweli ilikuwa low. Mara baada ya ujumbe ule kuondoka juu ya skrini ya simu ile, ndipo nilipokutana na ujumbe ulioonyesha simu zilizokuwa zimekosekana, yani miss calls zilikuwa 700. Do! Niliacha mguu tu wa mshangao na huko nilikuwa na bofya kufungua simu zile zilizokuwa zimekosekana. Miongoni mwa simu zile nilikutana na namba ya mama yangu mzazi, baba yangu, dada Rosie pamoja na Jailani, na pia zilikuwa zinafuatiwa na namba nyingine nyingi tu ambazo hizo zilikuwa nyingine kabisa. Jailani. Hivyo huyu ni nani huyu? Sasa mbona kichwa changu kinanivuruga mie? Nilikuwa najizungumzisha mwenyewe na huko nilikuwa nakuna kichwa changu tu. Nikazifungua simu zile ambazo zilikuwa zimekosekana za Rosie na kuanza kuzichunguza. Niliangalia katika taarifa za muda ambao ulikuwa umetumika kuzipiga simu hizo. Nilibaki na maswali kibao tu. Ilikuwa ni asubuhi ya saa 11 ya siku hiyo, saa 2 za usiku, saa 12 za jioni na nyingine ilikuwa ni siku 3 zilizopita. Bado nilibakia katika mguno tu nisielewe kabisa mambo yalivyokuwa na kwenda. Nilikuwa najiuliza ilikuwaje Rosie anipigie simu asubuhi ya leo, na wakati asubuhi ya leo nilikuwa naye huo muda. Bado kichwa changu kilikuwa kinapata moto kweli kweli. Sikuona haja ya kupoteza muda, nikaiweka nambari yake kwenye shabaha na kuiruhusu simu ile ijipige. Bahati haikuwa kwangu. Ujumbe ule wa betri low ukajitokeza tena katika skrini ya simu ile. Ulikuwa unaambatana na mlio kabla ya kuwaka mwanga na kuzima mara mbili kisha ikazimika kabisa. Oh, niliguna tu vile na huko nilikuwa najaribu kuiwasha tena. Iligoma kabisa kuwaka simu ile. Habari nzuri, nilitikia vile huko nikiwa nageuza shingo upande wangu wa kushoto ambapo ilikuwa imetolewa salamu ile ambayo nilikuwa nimeipokea. Moyo wangu ulishtuka sana na kisha kutulia na kuanza kudunda kwa kasi.
Alikuwa ni yule babu wa kule nje ndiye aliyokuwa ameketi kwenye siti ambayo ilikuwa pembeni yangu kabisa. Nenda pita kule, pita kule. Mama, hapo nyuma wanakaa watu watano. Kondakta aliyokuwa amesimama mlangoni kwa nje huku akiwa anatazama ndani alikuwa anazungumza pale kuwaelekeza abiria wa siti za nyuma. Kwenda zako bwana wewe, watano sasa tunakaaje hapa kama vipi, si uongeze bodi tu. Alipokea majibu yale kutoka kwa wanaume ambao walikuwa wameketi siti hizo pamoja na mama huyu aliyokuwa amezungumziwa na kondakta. Nilikuwa natamani kumwambia yule babu kwamba nipishe nishuke kwa namna vile ambavyo nilikuwa najisikia mara baada ya ujio wake, lakini sikuweza kabisa. Abiria walizidi kupanda na hatimaye siti zote zilienea na watu wengine walifikia hatua ya kusimama kabisa. Konda karuhusu gari iondoke na gari ikaanza kuondoka mdogo mdogo, na huku alikuwa anaendelea tu kuokoteza mmoja mmoja njiani. Ukimya ulitawala na huko katika moyo wangu nilikuwa nazungumza tu na Mungu wangu, babu yule asinifanyie jambo lolote lile la kuhatarisha maisha yangu. Ukimya ule uliendelea tu, na kila mara nilipokuwa namtazama babu huyo kwa jicho la pembeni nilikuwa namuona akiwa ananitumbulia macho tu. Safari ikiwa imechanganya, babu akaamua kuukata ukimya ule kwa kuniita binti. Nilishtuka sana mara baada ya babu kuniita vile. Niligeuka kwa nguvu nikiwa namtazama, na huko mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanapokea mshtuko ule. Pole sana binti, pole sana. Nikarudia tena kauli yake kwa kujenga swali ndani ya kichwa changu kabla ya kumwachia swali kwa sauti ambayo ilikuwa imebeba uoga ndani ya nafsi yangu tu. Pole ya nini mzee? Akanitazama huku uso wake ukigoma kuonyesha hata punje ya tabasamu. Una matatizo makubwa sana binti, matatizo ambayo yamezidi umri wako. Yaani ukichanganya umri wako pamoja na matatizo yako, basi matatizo yako yanashinda. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa kabla ya kumwachia swali babu yule. Wewe umejuaje babu? Nafahamu tu, kazi yangu ndiyo iliyonifanya nifahamu hayo yote. Kazi yako ni kazi gani babu? Niliuliza vile huku nikiwa namtazama kwa umakini kweli kweli. Kazi ya uganga wa kienyeji. Baridi ya ghafla ilipita ndani ya moyo wangu mara baada ya kauli hiyo kutokea kwa babu huyo. Wewe ni mganga? Niliuliza vile huku nikiwa najiweka sawa kumgeukia babu yule. Sio mganga tu, lakini mimi ni mganga bingwa kabisa. Sasa ni matatizo gani ambayo wewe umeyaona yapo kwangu mimi? Babu aliganda akiwa ananitazama tu. Na safari kwa mbali nilikuwa namuona akiwa anaachia tabasamu kinywani mwake, lilikuwa ni tabasamu hafifu hivi. Ni matatizo mengi mno. Chukua nambari yangu ya simu na siku ukiwa hauna kazi utanitafuta kusudi uje nikufanyie tiba. Alizungumza pale huku akiwa anafungua mkoba wake ambao alikuwa amepakata mapajani mwake. Alitoka na karatasi na kisha kunikabidhi. Nilipokea karatasi ile, nilikigeuza na kisha kuanza kukichunguza chunguza, ndipo nilipokutana na namba za simu. Lakini babu, kwani huwezi kunitibu leo leo hii? Nilimuuliza vile huku nikiwa naingiza kile karatasi ndani ya begi langu mara baada ya kufungua zipu. Leo hii juma ngapi? Leo Alhamisi. Leo sio siku ya tiba leo. Kwa tiba yako inahitaji siku kama Jumatatu ama Jumamosi hivi. Babu, lakini ni kweli kabisa mimi na matatizo na sijui kabisa hata hapa kama nitaweza kufika nyumbani, maana leo sijui siku ya pili na hangaika tu mitaani. Sio siku ya pili, ni miezi 6 sasa imepita. Nilimtazama kwa mshangao sana kabla ya mshangao ule kuuachia kwa sauti kabisa. Miezi 6? Ina maana kwamba kila ambalo linatokea ni kweli kabisa na sio ndoto? Babu hakujibu kitu, badala yake aliangua kicheko tu. Nitakupatia tiba. Nitafuta Jumamosi saa 5 asubuhi. Mpaka Jumamosi babu, kweli nitaweza kweli kuishi kwa amani kwa siku zote hizi mbili? Wewe unamwamini Mungu? Akaniachia swali hilo huku akiwa ananitazama tu. Ndiyo babu, nilimjibu vile huku nikiwa namtazama usoni. Wakati ule bado gari lilikuwa likiendelea tu na safari. Basi amini pia katika kudura zake. Amini kwamba lililopangwa na yeye haliwezi kabisa kupanguliwa, na lililopanguliwa naye haliwezi kabisa kupangwa na yeyote ule. Naomba usiongeze neno lolote mpaka Jumamosi. Alimaliza kuzungumza pale huku akiwa anautazamisha uso wake mbele kutokea kwangu, ambapo alikuwa ananitumbulia macho muda wote. Bado nilibaki tu na maswali kibao, lakini vigezo na masharti ilibidi tu vizingatiwe. Nilibaki kimya tu na huku nilikuwa nimeketi sawa katika siti hiyo ya gari. Niliuegemeza mgongo wangu katika siti ambayo nilikuwa nimekalia, na huko nilikuwa nazishusha pumzi kwa nguvu tu. Safari iliendelea kama kawaida, na tulipofika kwenye kituo ambacho konda alikuwa ameita kwa Juma mzee, yule baba alipaza sauti yake kwamba alikuwa anahitaji kushuka.
Gari ilipofika kituoni ikasimama na babu yule alishuka, na huku alikuwa ananiambia neno ambalo sikulielewa kabisa mpaka leo lilikuwa na maana gani. Usisahau kusahau, alizungumza vile, kisha huyo akaendeleza tu hatua zake kuelekea mlango kabla ya kushuka. Mara baada ya kufika mlangoni, siti ile ambayo babu alikuwa amenyanyuka akaja kuketi abiria mwingine. Gari iliendelea tu na safari kama kawaida. Kipindi hicho kile kipande cha njaa kilichokuwa kimetulia kwa muda mara baada ya kukisikia ule usiku kule ndani ya gesti ambako mpaka leo sikumbuki kabisa kama ilikuwa ni ndotoni ama ilikuwa ni ukweli, kikaanza kurudi tena. Na tena safari hii ilikuwa ni maradufu. Muda wote nilikuwa najinyonga nyonga tu tumbo, na huko nilikuwa naombea nifike upesi kule ambako nilikuwa naelekea. Dakika 15 baadaye gari lilikuwa limeshafika katika kituo ambacho nilikuwa napaswa kushuka. Ilikuwa ni kituo cha Vikindu. Nilishuka na kisha kuzianza hatua za haraka haraka tu. Breki ya kwanza ilikuwa ni kwenye mgahawa ambao mara zote nikichoka ugali na mandondo ya chuoni, basi nilikuwa nikija kupata chakula pale. He, Darei, kumbe upo jamani. Akanipokea mama aliyekuwa ananihudumia pale huku akiwa anaonyesha mshangao ndani ya uso wake. Mimi nipo mama Zuu, vipi? Hebu nipe kwanza wali samaki nile hapa. Darei, kweli huwa wali saa hizi jamani? Kwa hivyo bado au? Bado. Ndo kwanza dada wanapembua mchele saa hivi. Asa ni kitu gani ambacho kipo hapa naweza kula? Ipo chai tu ya rangi pamoja na chapati, sieti? Eti Dazu, chapati zimebaki ngapi? Alizungumza pale kwa akiwa anamtupia swali mmoja kati ya mabinti wadogo waliokuwa wakihangaika na kupembua mchele pamoja na kuchambua maharage. Zimebaki mbili. Nipe hizo hizo. Mimi nikadakia mara baada ya yule binti kutoa jibu hilo. Basi nikaletewa chapati hizo pamoja na chai. Sikutaka kabisa hata kupoteza muda. Nilianza kuzishambulia na dakika chache baadaye nilikuwa tayari nimeshamaliza. Sikutaka kabisa hata kupoteza muda kama ilivyo kawaida yangu. Mara tu baada ya nifika hapo mahali pale, nikanyanyuka na kisha kuelekea nje mara baada ya kufanya malipo. Nilizianza hatua za haraka haraka kuelekea chuoni, na huko nilikuwa na hamu kweli kweli kujua nitakachokutana nacho huko chuoni. Hatimaye nilifika geti la chuoni na kisha kuzama ndani. Nilitupa jicho langu lililokuwa limepata kugongana na macho ya mlinzi wa getini pale. Werema wewe, aliita vile mlinzi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Kisoda kwa mshangao kweli kweli mara baada ya kugongana huko kwa macho yetu. Niligeuka upande wake na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea kule ambako mlinzi huyu alikuwepo. Vipi mshikaji wangu, ndo uliamua kuacha chuo au? Akaniuliza swali hilo akiwa ananitazama mara baada ya kumfikia. Niliacha chuo? Kivipi sasa? Niliuliza vile huko nikiwa namtazama kwa uso uliokuwa umebeba tafsiri ya mshangao ndani ya nafsi yangu tu. Ulikuwa wapi sasa kipindi chote hicho hadi wenzako wamerejea na wanakaribia kuanza mitihani? Mitihani? Kwani wewe hujui kama msimu huu huwa unakuwa ni msimu wa mitihani? Ama ulifungiwa nini? Alizungumza vile Kisoda huku akiwa anacheka cheka mwenyewe tu. Hapo ndipo nilipoanza kupata tafsiri ya tukio lile lililokuwa limenitokea usiku na kufanya nifahamu ilikuwa ni kweli kabisa. Haikuwa ni ndoto kama ambavyo nilikuwa nafikiria. Nilibaki tu nimegandisha uso wangu kumtazama Kisoda ambaye huyu alikuwa anachezea chezea turungu lake ambalo alikuwa ameshikilia mkononi mwake. Kisoda, nilimuita vile Kisoda. Niambie mamilo, mama la mama, vipi Rozi yupo? Sijamuona leo, lakini mwisho ilikuwa ni jana alipita hapa na yule shoga na mwingine ule mfupi mfupi yule walikuwa naelekea nje huko. Alizungumza vile Kisoda kwa ishara ya kuchezesha chezesha rungu lake ambalo lilikuwa mkononi mwake. Niliinamisha tu uso wangu chini na kisha nikatafakari jambo hilo kabla ya kuinuka na kuachia msonyo tu wa uvivu, na huko nilikuwa nafuatiwa na kumuaga Kisoda. Basi ngoja niende huko ndani. Basi poa, sema nini? Mshikaji naelekea kwa ufaidi mzigo kinyama, yani hadi umesahau na viatu. Alizungumza pale mlinzi Kisoda, na huko alikuwa anayatupia macho yake nyeoni mwangu akiwa anasindikizwa na kicheko tu. Ndipo nami nikainamisha macho yangu chini na kukutana na miguu ikiwa peku peku kabisa. Nilitoa mgono wa mshangao na huko nilikuwa nazidi kuyatoa macho yangu pima. Nilikuwa naitazama tu miguu hiyo ambayo sikuwa na kumbukumbu kabisa hapo awali kama nilikuwa katika viatu au la, lakini sikuhisi kama nilikuwa pekupeku, maana kama ningekuwa pekupeku kweli basi miba na chupa ukiachilia mbali kokoto na mawe ya barabarani vingenisurubu kweli kweli. Nilinyanyua tu uso wangu na huko nilikuwa nashikilia dela ambalo hili nilikuwa nalo katika mwili wangu ambalo hata sikuwa na kumbukumbu kichwani mwangu kama niliwahi kumiliki dera kama hilo. Alikuwa ni lile dela ambalo nilikuwa nimevalishwa na yule dada ambaye nilikuwa nafanana naye kabisa, aliyesema kwamba alikuwa anaitwa Rahima. Nilianza kuzipiga hatua kuelekea bwenini kwa mwendo wa haraka haraka.
Ilikuwa ni muda wa lunch muda ule, kwa hivyo nilipishana na wanafunzi wenzangu ambao hawa walikuwa wananikodolea macho wakati wanajipatia chakula cha mchana tu, lakini sikujali. Nilitembea kama vile sikuwa namwangalia yoyote, na huku macho yangu yalikuwa katika uelekeo ambao nilikuwa naelekea tu. Breki ya kwanza ilikuwa ni ndani ya bweni ambalo nilikuwa nimepangiwa tangu nilipoingia chuoni pale. Nilikifikia kitanda ambacho nilikuwa nalalia na kusimama kando yake nikiwa nakitazama tu. Kilikuwa kimeachwa kama siku ile ambavyo nilikuwa naondoka. Kilikuwa bado tu kimetandikwa kwa shuka langu lenye rangi la Kimasai ambalo hili siku ninayoondoka ndilo nilikuwa nimelitandika kitandani hapo kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nikakisogelea kitanda na kuketi juu yake. Mara nikasikia sauti. He, Darei. Nilinyanyua uso wangu kutazama mara baada ya sauti ile iliyotoka kwa mshangao kupenya katika masikio yangu. Alikuwa ni Magdalena ambaye mara zote tulizoea kumuita Damage. Huyu ni mwanafunzi mwenzetu chuoni pale ambaye huyu tulikuwa tunalala chumba kimoja, yani yeye kitanda cha juu na mimi nikiwa kitanda cha chini yake. Alinifuata na kisha kunikumbatia huku akiwa anaviacha sahani pamoja na kijiko ambavyo alikuwa ameshikilia mikononi mwake vikidondoka chini tu. Jamani dada Rei, alizungumza vile huku akiwa ananiachia mara baada ya kunikumbatia kwa nguvu kwa muda mrefu kidogo. Aliketi pembeni yangu na huku bado alikuwa ananitazama tu akionyesha kutoamini kabisa. Ulikuwa wapi jamani Darei siku zote hizi jamani? Tulimfuata hadi Dickson, tulijua labda akakufungia ndani. Rosie, njoeni muone Rehema jamani, alizungumza vile Mage bila kumeza mate, na huku alikuwa anajigundumua pale chini akiwa anaita majina hayo sambamba na kuchanganya miguu yake kuelekea upande wa nje. Nilibaki tu nimedua na huku tabasamu lililokuwa limebeba huzuni na majonzi ndani ya moyo wangu lilikuwa linaupamba uso wangu tu muda ule. Wewe acha masiara kweli. Nilizisikia zile sauti huku na vishindo vya watu wakija upande wangu vikiwa vimepokelewa ndani ya ngome za masikio yangu. Ndipo macho yangu yalipowashuhudia mabinti watatu waliokuwa katika sare za chuo wakija upande wangu. Mikononi walikuwa na vyombo vilivyokuwa vinaashiria kwamba walikuwa wanatoka kula muda ule. Alikuwa ni Grace, Margaret pamoja na Rosie. Alikuwa ni Rosie yule yule ambaye nilikuwa nimemwacha kule kisiwani Kuruti. Bado nilibaki tu nimeganisha macho kumtazama Rosie ambaye naye pia alikuwa kwenye furaha kama wenzake, na huku alikuwa anakuja kwa kasi upande wangu mara baada ya kuniona. Kelele tu ndizo zilizokuwa zimetawala ndani ya bweni hilo, na huku dada wale wote watatu walikuwa wananikumbatia kwa furaha kweli kweli. Walidumu kama sekunde 20 kabla ya kuniachia hivi. Jamani mai wetu, alizungumza vile Rosie akiwa ananitazama kwa mshangao mara baada ya wote kuganduka katika mwili wangu mara baada ya kumbatio la muda mrefu. Rosie aliketi upande wangu wa kushoto na upande wangu wa kulia ulikaliwa na Margaret. Gire yeye alikuwa amebaki tu amesimama mbele yangu. Ulikuwa wapi jamani kipindi chote hiki besti? Ama mwenzetu ndo ulikuwa unapelekewa moto uliokuwa umeukosa kwa muda mrefu? Rosie akaniachia swali hilo na huku alikuwa ananitazama usoni tu. Swali hilo likasababisha Margaret pamoja na Gile waachie kicheko cha kimbea hivi. Yaani wewe Rosie ndo wako kuniuliza swali hilo mimi kweli? Niliuliza vile huku nilikuwa namtumbalia macho kwa udadisi kweli kweli. Kwa nini wakati mwezi wa 6 sasa hivi tunaishi bila wewe? Na sio kawaida yako kabisa. Simu napiga haipokelewi. Yaani wewe ulituweza kweli rafiki yangu. Tulipoza kweli wenzio. Wewe Rosie wewe. Nilizungumza vile huku nilikuwa najikatisha sawa mikono yangu nikiwa nimeishikisha kiunoni sambamba na miguu yangu chini kuiweka staili ya X hivi. Wewe si ndio ulionipeleka kijijini kwenu Kuruti kwa lengo la kwenda kufanya field au? Kwani ulienda sasa? Na tena ngoja nikupatie tu makavu yako. Alizungumza vile Rosie huku akiwa anavibana vidole vya mkono wake mmoja ambao alikuwa ameunyanyua juu na mwingine alikuwa ameushikisha kiunoni mwake na kuanza kunichamba hivi. Ndio nini sasa siku ile mimi naingia kwa dini kufuata fomu za field na kurudi sikuoni na kupigia simu wewe mara upokei mara upatikani. Yaani wewe uliniboa kweli kweli ile siku rafiki yangu. Jamani Rosie, si ndio wewe kabisa tulienda kwenu Kuruti na leo ndo ninarejea kutoka huko kwenu? Na nashangaa kabisa na kuona hapa wakati mimi nimekuacha kule kwa wazazi wako Kuruti. Mimi kabisa huyo. Lo, acha kupotezea maana bwana wewe. Wewe ulinizingua sana ile siku. Mimi nilikwenda kule mwenyewe na kurudi peke yangu kabisa. Yaani field nzima nilifanya peke yangu. Yaani nilikuwa kama yatima kabisa wakati nina mashoga zangu kabisa kibao jamani. Si bora hata ungekataa kama walivyokataa wakina Gire hapa kuliko kunikubalia alafu baadaye unaniacha njia panda tu. Mimi sikupenda kabisa Rehema.
Nilimtazama kwa mshangao sana Rose ambaye alikuwa anamalizia kichambo hicho huko mikono yake alikuwa ameishikisha kiunoni mwake pale pale chini ambapo alikuwa ameketi. Rose, niliita vile huku hofu pamoja na maswali yaliyozidisha wasiwasi ndani ya moyo wangu yakiwa yananitawala zaidi. Unataka kusema kitu gani sasa Rehema? We hauna bibi anaitwa Nyamkumba? Hauna ndugu ambaye yuko ng'ambo kabisa hapa kabla ya kufika kisiwani kwenu? Nyumbani kwenu hauishi na mama pamoja na bibi yako? Mbele ya nyumba yenu ya udongo hakuna mti mkubwa wa mwembe? Rose akanitazama tu kama aliyekuwa anaanza kuelewa somo mara baada ya kumwachia maswali hayo mfululizo kweli kweli. Wewe, nani aliyekueleza habari za kuhusu nyumbani kwetu? Ni kweli ama sio kweli niliyokuuliza? Ni kweli Rehema, yote ulioniuliza. Ndio maana nauliza ni nani aliyekuhadithia kuhusu habari za nyumbani kwetu? Hakuna yote aliyeniambia. Ndio jiulize sasa, nimejua vipi kama sijafika kabisa huko nyumbani kwenu? Rose alionekana kuganda kidogo na hata yale masiara yake aliyagandisha kwa muda tu. Aliutazamisha uso wake pembeni kama alikuwa anawaza kitu hivi, lakini kabla hajarudi katika hali yake ya mwanzo nikamuuliza swali jingine pale pale. Na siku ile tuliyokutana Rangi Tatu Terminal mpaka nikalazwa hospitali, wewe ukasema kwamba umeagizwa vitu, unakumbuka? Mimi? Ndiyo wewe hapo Rose. Hapana, mbona hatujawahi kabisa kukutana Rangi Tatu? Basi ndio hivyo. Elewa tu kwamba hapa katikati kuna shida inaendelea. Siku ile tulioingia ofisini ulichukua fomu na tukaondoka tukiwa tumezikamata mkononi, si ndio? Na tulifika sijui huko ndo wanapaita Shigumbweni, sijui ndo wapi huko. Tukalala pale na kesho yake tukavuka tena na mitumbwi. Rose aliguna tu na huko alikuwa anageuza uso wake kutazamana na Gile tu. Akarudisha uso wake kwangu na kunipachika swali. Sio kwamba ulikuwa unaota Rehema? Hapana, sikuwa naota. Ni uhalisia kabisa yeyote ambayo nakueleza. Hapo kuna tatizo hapo, na sio tatizo dogo kabisa. Alidakia vile Margaret na huko alikuwa anajiinua kutokea pale kitandani ambapo alikuwa ameketi. Ngoja niende darasani kwanza mie jamani, Baadaye nitakuja kuupata mchapo vizuri. Alizungumza vile Margaret huku akiwa anazianza hatua kuondoka mara baada ya kuviokota vyombo vyake pale chini na kuviweka vizuri. Alifuatiwa na Gile ambaye naye pia aliondoka mara baada ya kuvitunza vizuri vyombo vyake pia. Rose hakuondoka, aliendelea kubaki pale pale. Unajua unanichanganya sana Rehema. Hayo yote ambayo unayosema ni ya ukweli kabisa? Aliuliza vile Rose huku akiwa anajisogeza karibu yangu. Niliona hofu ambayo ilikuwa imejengeka wazi wazi kabisa katika moyo wake. Haki ya Mungu tena sikudanganyi. Nilizungumza vile huku nikiwa napitisha kidole changu cha shahada chini ya shingo yangu kama kujiapiza hivi. Rose aliguna tu na huku alikuwa anainamisha kichwa chake kabla ya kushika tama hivi. Nilibaki nikiwa namtazama tu Rose. Akaachia tama na kisha kujiinua. Akaachia msonyi wa uchovu na kuanza kuzungumza tu. Ngoja kwanza niende darasani alafu baadaye tutakuja kutafakari vizuri. Alizungumza vile huku akiwa anajigeuza tayari kwa kuondoka. Rose, nilimuita vile Rose, alisimama na kisha kunigeukia. Nikajinyanyua kutokea pale ambapo nilikuwa nimeketi. Unamfahamu Jailani? Niliuliza pale huku nikiwa nimesimama mbele yake nikiwa namtazama usoni. Akanitazama kwa muda huku akiwa anabaki kimya kabla ya kufunua mdomo wake na kuzungumza. Ndio. Ulikutana naye pia huko Kuruti au? Ndio, unamfahamu? Badala ya kutoa jibu nilimuona akiwa ananitumbulia tu macho yake. Aliyatumbua macho kwa mshangao sana huku akiwa anaendelea tu kunitazama bila kuzungumza jambo lolote lile. We Rose, nilimuita vile huku nikiwa namtingisha hivi. Huyo Jailani yukoje? Nilianza kumweleza sifa zake. Aliganda tena akiwa ananitazama bila kuzungumza jambo lolote lile. Vipi kwani mbona umeganda tu uzungumze jambo lolote? Jailani wa nyumbani Kuruti ni huyo huyo ambaye wewe umemwelezea hapa. Na alikuwa ni mmoja tu nyumbani. Hakuna Jailani mwingine mpaka sasa ndani ya kijiji chote ambacho na kijiji wake ni wachache na wote wanafahamiana. Alisita kidogo kabla ya kuendelea kuzungumza, wakati mimi muda ule nilikuwa nimegandisha tu macho yangu kumtazama na huku mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanaenda mbio kidogo kidogo. Jailani alikuwa ni jirani kule nyumbani, lakini kwa sasa ni marehemu. Nilipaliwa na mate kinywani mwangu na kusababisha nikohoe mara baada ya kusikia kauli ile. Sasa nashangaa unasema kwamba ulikutana na Jailani Rehema? Labda awe ni Jailani mwingine, lakini sio huyu ambaye ni Jailani wa kijijini kwetu kule Kuruti.
Nilibaki tu nimeganda nikiwa namtazama Rosie. Nilikuwa siamini kabisa maneno yale aliyokuwa anazungumza kama yalikuwa nasikiwa na masikio yangu wakati ule, ama nilikuwa naota tu. Jailani ni marehemu? Nilizungumza vile huko nikiwa natikisa kichwa kukataa tu. Hapana, atakuwa sio Jailani huyo. Nilizungumza vile kwa sauti huko nikiwa naonyesha kutokujielewa kabisa muda ule. Si umesema kwamba ulikuwa Kuruti? Ndiyo. Na umesema kwamba ulikutana na Jailani ambaye ni mwendesha mtumbwi, ama nimesikia vibaya? Ndiyo hivyo Rosie, ni mwendesha mtumbwi. Basi alikuwa ni mmoja tu, na hatujabahatika tena kumpata Jailani mwingine. Na hata firidi hii iliyokwisha nilienda kule, ndugu zake nilikutana nao na sikupata bahati ya kusikia kuna Jailani mwingine tena. Ndo hivyo. Niliganda tu nikiwa namtazama Rosie, na ndipo hapo nilipopata wazo la kuchukua simu yangu na kisha kutazama kwa lengo la kuangalia namba ya Jailani ili kusudi nimuhakikishie kwamba nilimuona na namba nilikuwa nimechukua. Nilipoikamata simu yangu ndipo nilipogundua kwamba simu ile ilikuwa imezimika. Hebu namba niazime chaji yako ni chaji kwanza, maana ya kwangu hata sikumbuki kabisa niliacha wapi. Rosie akalielekea begi lake la nguo na kisha kuanza kupekua. Mara baada ya kulifungua alitoka na chaja na kisha kunipatia. Nikawahi kuchomeka kwenye soketi iliyokuwa karibu na kitanda changu. Nilipoiunganisha chaja hiyo na simu yangu kwenye kioo ilitoa mwanga mweupe tu, kitu ambacho hakijawahi kabisa kufanya hapo awali. Mara zote nilipokuwa nachomeka simu yangu chaji, huwa inatokea alama ya betri iliyokuwa inaonyesha kwamba chaji ilikuwa inaingia. Nilichomoa na kisha kuchomeka tena, lakini bado hali ilikuwa ni vile vile tu. Sasa mbona hivi? Iache kwanza ipeleke kidogo, ikishaingia baadaye ndio utaitazama. Niliacha simu ile. Naye bwana, basi mimi ngoja kwanza niende darasani, japo mudi yangu imeshapotea kabisa hapa. Alizungumza pale Rose, na uko tayari alikuwa ameshazianza hatua kuelekea darasani. Nilibaki pale nikiwa nimeegemeza kichwa changu kwenye kiganja cha mkono wangu, na nilikuwa naendelea tu kuitazama simu ile ambayo bado ilikuwa inaendelea kuonyesha mwanga mweupe kabisa katika kioo chake. Hata mara baada ya kupita dakika nyingi pia ule mwanga haukutaka kabisa kuzima na kubaki umedumu juu ya kioo kile. Nilipojaribu kuiwasha bado iligoma kabisa simu ile. Nikajaribu kuichomoa chaja na kujaribu kuiwasha tena simu ile, lakini pia iligoma kabisa kuwaka, lakini mwanga ule mweupe juu ya skrini uliendelea kuwaka vile vile. Makubwa haya, nilijisemea vile huko nikiwa natupia simu ile kitandani. Niliamua kuupandisha mwili wangu wote pale kitandani tayari kwa kupokea usingizi ambao ulikuwa unaninyemelea tayari. Nililala na hazikupita dakika hata nyingi nikasinzia pale pale. Nilikuja kustuliwa na kelele za wanafunzi wenzangu waliokuwa wanazungumza zungumza ndani humo na kusababisha kelele kutapakaa. Nilipoyafumbua macho yangu niligundua kwamba jua lilikuwa linakaribia kuzama. Nilimuona Rose pembeni yangu katika kitanda changu. Alikuwa amejilaza chali huku akiwa anachezea chezea simu yake tu. Nikajiinua na kuketi kitako pale kwenye kitanda. Saa ngapi saa hizi? Nilimuuliza swali hilo huku nikiwa namtazama tu. Oh, umeamka? Ni saa 11 sasa hivi. Naomba nipitishe begi langu hilo. Rose akanipitisha begi hilo lililokuwa limelalia kichwani mwake tu. Nikalifungua na kisha kutoa kile karatasi ambacho alikuwa amenipatia yule babu. Nilifunga begi hilo na kisha kugandisha uso wangu kumtazama Rose kwa sekunde kadhaa kabla ya kuanza kuzungumza. Naomba nisaidie begi lako. Naomba nisaidie simu yako. Nini, begi sasa ama ni simu? Simu bwana. Okay, subiri kidogo. Mara baada ya muda akanipatia simu ile. Nikaipokea na kisha kuzingiza zile namba ambazo zilikuwa katika kile karatasi ambacho alikuwa amenipatia yule babu kwenye gari. Hivi hawa warembo watakuwa wameenda kudangia wapi hawa? Alizungumza pale Rose huku akiwa anajiinua pale kitandani na kuzitoa nyayo zake sakafuni. Alisimama na huku alikuwa anavutia chini gauni fupi ambalo alikuwa amevaa, akazipiga hatua kuelekea upande wa nje akiwa ananiacha mimi nikiwa naendelea tu kukopi zile namba kwenye simu yake. Mara baada ya kuzikopi nikaruhusu simu ile ipige nambari ile. Nikasogeza simu ile juu ya sikio langu la kushoto tu. Mara baada ya sekunde kadhaa simu ile ilianza kuita. Halo. Sauti nzito ilitetemesha sikio langu kupitia simu ambayo ilikuwa juu ya sikio hilo. Shikamoo babu. Marhaba, karibu. Asante, ndio yule mganga uliyenipatia namba leo tulipokutana kwenye gari. Nani? Mimi naitwa Rehema, ndio yule binti ambaye uliniambia kwamba nikutafute mara baada ya kugundua kwamba nina matatizo. Ah, uko na nani hapo? Niko peke yangu tu.
Nilizungumza vile huku nilikuwa nazungusha zungusha shingo yangu kutafuta kama kulikuwa na mtu yoyote mahali pale. Ni kweli hakukuwa na mtu yoyote karibu yangu zaidi ya wale waliokuwa upande mwingine wakipiga soga tu ambazo hizo zilikuwa zimezaa zogo fulani hivi. Ni kweli? Ndiyo babu. Yaani wenzangu wako kwa mbali kabisa kiasi ambacho hawawezi kabisa kusikia kitu ambacho anazungumza. Basi toka hapa na kisha tafuta sehemu ambayo hawezi kukuona mtu yoyote ule, na iwe ni sehemu yenye utulivu. Bila kubisha nilinyanyuka kitandani pale na kuanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea nje. Simu bado ilikuwa sikioni mwangu tu. Nilifanikiwa kufika sehemu iliyokuwa na utulivu na kisha kuzungumza. Nimeshafika babu. Ehe, hapo uko wapi sasa? Nipo chuo. Wapi? Vikindu babu. Wewe ni mwalimu? Ndio, nasomea ualimu babu. Sawa, sasa Rehema, umesema kwamba unaitwa Rehema eh? Ndio babu. Sasa we kwanza inabidi ufike huko ofisini kwangu kwa ajili ya tiba. Lini? Ni haraka iwezekanavyo. Ikiwezekana hata leo tu. Leo? Ndio. Tatizo lako ni kubwa sana, na kadri unavyozidi kuchelewesha ndipo unatoa muda muafaka wa kupotea kabisa mwenyewe. Nilizidi kupagawa zaidi na huku moyo wangu nilikuwa nazidi kuusikia kwa mbali ukiwa unadunda. Babu, sasa kweli nitaweza kurejea kama zamani? Na haya mauzauza yatapotea kabisa katika maisha yangu? Nikasikia babu akiwa anachia kicheko cha kichovu kabla ya kuendelea kuzungumza tu. Wajitahidi tu uwahi kufika. Nije na kiasi gani babu? Achana kwanza na mambo ya pesa, wewe njoo kwanza. Kwa hivyo napanda magari ya wapi? Panda magari yanayokwenda Mkuranga, alafu shuka kituo kinaitwa kwa Juma Mzee. Ukifika hapo yeyote utakayemuona, hata kama ni mtoto mdogo, we muulize tu kwamba nataka kwenda kwa mzee Mkalia Mboga, basi utaletwa mpaka uone kwangu kabisa. Lakini hakikisha humpi mtu yoyote taarifa zako kwamba unakuja huku. Sawa? Sawa. Asante sana babu. Nilizungumza vile huko nikiwa naishusha ile simu ambayo alamu ya kuisha kwa salio ilikuwa imepiga kelele. Nilibofya kitufe chekundu na kuikata simu ile. Nilizipiga hatua za haraka haraka kuelekea bwenini. Nilifanikiwa kufika. Nilichukua taulo pamoja na ndoo na kuelekea nje mahali ambapo lilikuwepo bomba la maji. Nikaikinga ndoo ile na kisha kuinyanyua mara baada ya kupata kiasi cha maji ambacho nilikuwa nataka. Nikazianza hatua za chapchap kuelekea bafuni. Dakika 5 tu zilitosha kabisa kuufanya mwili wangu utakate. Nikarejea bwenini na kumkuta Rose akiwa amejilaza juu ya kitanda ambacho kilikuwa mkabala na kitanda ambacho natumia mimi. Alikuwa anaendelea tu kuchezea simu yake ambayo nilikuwa nimeiacha kitandani kwangu kabla ya kuelekea bafuni, huku akiwa amekunja nne tu. Sikuzungumza naye lolote lile zaidi ya kulielekea tu begi langu la nguo pale kitandani. Nikalitupia juu ya kitanda dela langu ambalo nilikuwa nimeshikilia mkononi kule bafuni mara baada ya kumaliza kujimwagia maji na kujifunga kwa lile taulo. Nikalifungua na taulo lile pia kulitandaza pale kitandani. Nilianza kupamba kwa lotion na mwili wangu uliobaki mtupu kabisa bila kuwa na nguo yoyote. Nilianzia kujipaka miguuni kwa kuinama. Nilijinamisha tu kule ambapo alikuwa amelala Rose akiwa anaendelea kuchezea simu yake. Bila wewe nyoko sana wewe. Yaani kukaa kote huko kwa jamaa ameshindwa kabisa hata kukunyoa. Aisee we kiboko kabisa. Nilinyanyua na kisha kuliwahi taulo upesi na kisha kujifunga haraka haraka katika mwili wangu. Niligeuka na kisha kumtazama Rose ambaye alikuwa nyuma yangu tu kule ambako nilikuwa nimeelekeza makalio yangu. Wewe, nilizungumza vile huko nilikuwa namnyoshia kidole sambamba na kulijenga tabasamu ambalo lilikuwa limeashiria aibu hivi. Wewe nini sasa? Unyoe huko ama nikachukue wembe nikakunyoe mwenyewe? Ah, acha ujinga wako bwana. Mimi sitaki tena ile michezo yako siku hizi. Nilizungumza vile huko nilikuwa nageuka mbele na kulichukua kufuli langu pamoja na underwear ambayo hii nilikuwa nimevitoa ndani ya begi langu na kuvitupia pale kitandani. Wa kutubu utakuwa wewe. Hivi kuna kutubu kweli kwenye michezo ile? Kuna vitu vya kutubu lakini sio michezo kama ile wewe. Kwanza unaondoa stresi, wanaume wenyewe wanazingua tu. We mtu anakugusagusa tu kisha anakuacha na migundi tu, hamna lolote ambalo amelifanya. Kuna kuacha ule mchezo kweli? Rose alizungumza vile kwa sauti ya chini na huku alikuwa na gairi kulitazama na kuamua kuendelea kuchezea simu yake tu. Ufanye hivyo basi unipigishe hata kimoko tu, maana niko rosto kinazi yani. Si unajua tena kitu kinavyoita huku. Alizungumza vile kwa sauti ile ile ya chini na huku mkono wake wa kushoto alikuwa anautoa karibu na mapaja yake eneo la katikati, wakati ule wa kulia ulikuwa anaendelea kuchezea simu yake tu.
Niligeuza uso wangu na kumtazama Rose kwa kuibia wakati nikiwa navaa kufuli yangu kwenye mwili wangu. Mpenzi msikilizaji, licha ya kwamba tulikuwa ni marafiki wenye upendo, ucheshi na masiara mengi, lakini pia mchezo wa kutulizana hisia zetu wenyewe kwa wenyewe ulisababisha urafiki wetu uwe maradufu kweli kweli. Hakuna kati yetu aliyokuwa ameuanza kabla mchezo huo, lakini tabia hii ya kutazama picha na video chafu ndio ilisababisha tuzame katika mchezo huo ambao tuliuhisi ni watumwa kiasi cha kutotaka kabisa kuuacha. Mchezo huo tuliuendeleza na kudumu nao kwa takriban miezi 5 hadi pale ambapo nilipata mawaidha na mchungaji fulani ambaye huyu alieleza kwamba kitendo hicho ni dhambi katika dhambi kubwa ambazo zimewahi kuelezewa katika Biblia, na huku alikuwa anarejea kwenye kisa cha Sodoma na Gomora. Nilijaribu kuuacha na huko mara kibao nilikuwa na mshauri na Rose pia naye auache, ambaye yeye ndiye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa addicted zaidi. Kwa pamoja tulijaribu kuuacha, japo wenyewe haukutaka kabisa kutuacha. Kwa hivyo tulikuwa tunaishia tu kutamaniana, na kubwa zaidi tulikuwa tunajiepusha kukaa wawili tu faraga, maana kila tulipokuwa tunakutana tukiwa wawili hatukuwa na ujasiri wowote wa kuacha kuchombezana. Kwa hivyo maneno hayo ya Rose yaliamsha hisia zangu upya na nikajikuta nikiwa natamani kusagana na maungo yake aliyokuwa na kiaskari kirefu pindi kinapokasirika kiasi cha kukaribia kufanana na kinyambolelo cha mtoto wa kiume anayezaliwa leo. Kwa namna ambavyo nilikuwa najisikia, laiti kama tusingekuwa bwenini basi ningekuwa nimeisha kuuvamia mwili wake muda ule ule. Nilikemea pepo hilo na kisha nikaendelea tu kuuvisha mwili wangu mavazi nadhifu. Unaenda wapi? Rose akaniachia swali hilo na huku alikuwa ananitazama akiwa ameacha kuchezea vidole vyake kwenye simu ile. Naenda kwa Dickson. We, alizungumza vile huku akiwa anajiinua upesi na kuketi pale kitandani. Kwani umerudiana na Dickson? Aliacha swali hilo akiwa ananitazama kwa shauku hivi. Nilisha tu kutabasamu na huku nilikuwa nazianza hatua mara baada ya kuzungumza. Bwana baadaye bwana. Nilizungumza vile kisha nikaisha zangu. Nilimwacha Rose akiwa anazungumza kwa sauti akiwa anahitaji umbea ule, lakini sikusimama. Niliziongeza hatua zangu za haraka haraka kuondoka katika eneo lile. Mkononi nilikuwa na pochi ndogo iliyokuwa na pesa pamoja na simu ile ambayo mpaka muda ule ilikuwa imenigomea kabisa kuwaka. Katika mavazi nilikuwa nimevaa gauni fulani fupi lakini sio sana, lilikuwa na rangi ya pinki hivi. Viatu vilikuwa ni sendo za Rose zilizokuwa na rangi ya kaki. Nilikuwa nimesimama tu barabarani nikiwa nasubiri kuvuka barabara hiyo kuelekea upande wa pili. Giza nalo lilikuwa limeshaanza kushika hatamu. Wakati nilikuwa nimeshauandaa mguu wangu wa kuume tayari kabisa kuvuka, nikashtuka nikiwa naguswa bega hivi. Nilishtuka na kugeuka kwa hofu kweli kweli. Macho yangu yaligongana na tabasamu la mwanaume ambaye alikuwa amegandisha uso wake kunitazama tu. Niliganda kwa muda mithili ya mtu aliyekuwa amepigwa na shoti ya umeme. Nilikuwa naendelea tu kumtazama mwanaume yule huku kifua changu kilikuwa kinapanda juu na kushuka kwa pupa kweli kweli. Dickson, nilitamka vile kwa mshangao nikiwa namkodolea macho mwanaume huyo. Bado alikuwa anaendelea tu kutabasamu. Alikuwa amebaki tu kimya kwa dakika chache kabla ya kufunua kinywa chake na kuzungumza. Ndio mimi. Ndio mimi Rehema wangu, kipenzi cha moyo wangu. Alizungumza vile huku akiwa anapanua mikono yake tayari kwa kunikumbatia. Niliyatoa macho kwa mshangao kweli kweli huku nikiwa nasindikizwa na mshangao ule kwa mapigo ya moyo wangu kudunda haraka haraka kweli kweli. Mpenzi msikilizaji, hivyo umeshawahi kupenda wewe? Kama hujawahi kupenda kamwe, na kusihi usimshangae wala kumuona mpumbavu mtu anayependa atakapoamua kufanya maamuzi ambayo kimila ama hata kidini hayakubaliki kabisa. Moyo uliopenda kweli haufi, na hata ukifa hauozi kabisa, na hata ukioza huwezi kunuka, na hata kama utanuka basi harufu yake itakuwa ni nzuri tena ya kupendeza. Sijui hata Dickson alinipatia kitu gani mie kilichonifanya abaki katika moyo wangu pamoja na yote aliyonifanyia. Na kile Dickson nilikuwa nampenda kweli kweli, na hata kama siku utanishuhudia nikiwa namsema vibaya, basi sema hiyo haitoki katika moyo wangu zaidi ya mdomoni tu, na kisha baadaye moyo ndio unaobeba lawama na maumivu yote ya maneno hayo. Chezea moyo wewe. Nikajikuta nilikuwa natiririkwa na machozi kabla ya kuanza safari kujisogeza katika mwili wa Dickson ambaye alikuwa amepanua mikono yake kwa ajili ya kunikumbatia. Nikaingia katikati ya mikono hiyo na kukumbatiwa katika mwili wake. Akaifunga mikono yake kwa kupitisha mwili wangu. Nilijikuta nikiwa nalia kwa sauti huku nikiwa naendelea kulipokea joto la mwili wake. Dickson wangu, Dickson wewe, Dickson. Ni kwa nini lakini Dickson? Nilikuwa nazungumzia vile huko nikiwa nalia huko viganja vya mikono yangu nilikuwa nimevifinya kwa nguvu katika mwili wake.
Ilipita dakika nzima nilikuwa naendelea kubaki katika mwili wake tu. Akanigandua na huku alikuwa ananifuta machozi. Nilinyanyua uso wangu niliokuwa nimeutazamisha chini na kumtazama Dickson. Dickson, niliita vile. Niambie mpenzi, alizungumza vile kwa sauti iliyokuwa imebeba hisia fulani zilizokuwa na upole kweli kweli. Kwa nini uliamua kunisaliti Dickson? Naomba yaishe na tusizungumze kabisa masuala kama hayo. Tunaweza kwenda kutafuta chumba. Chumba? Wapi Dickson? Lodge. Lodge? Na ni vipi nyumbani kwako? Nina wageni mandogo ametokea nyumbani, kwa hivyo nimetoka hapa naenda kuweka oda ya chumba lodge. Nilimtazama kwa umakini sana Dickson, na kadri nilivyokuwa nazidi kumtazama na kukumbuka mapenzi yake, ndivyo nilivyokuwa najikuta nilikuwa nazidi kulainika mwili zaidi. Mshawasho mkali wa mapenzi ukanivaa ghafla na nikajikuta nilikuwa namtamani Dickson akoroge kisima changu kama vile alivyokuwa anafanya mara zote. Nikamkumbatia tena kwa nguvu, na huku nilikuwa naamsha tena kilio ambacho alikituliza kwa muda. Nilikuwa juu ya kitanda nikiwa nimejifunika shuka jeupe la loji. Nilikuwa nasikilizia tu msisimko wa mwili niliokuwa nikiendelea tu kuupokea mara baada ya kupata utamu wa Dickson ambao nilikuwa nimeukosa kwa muda mrefu kweli kweli. Kwa namna ambavyo nilikuwa najisikia muda ule hata kuelezea nashindwa kabisa. Nilikuwa ndani ya msisimko mkubwa mno, licha ya kumaliza purukushani, lakini bado nilikuwa nahisi mwili wangu unaendelea tu kutingishwa na mwanaume huyo. Niligeuza uso wangu na kisha kumtazama Dickson ambaye alikuwepo pembeni yangu tu muda ule, na tena yeye wala hakuwa na nguo yoyote ile zaidi ya ngozi nyeusi tu ya mwili wake ambayo ilikuwa imefunikwa tu na manyusi kuzunguka kifua chake. Alikuwa amelala chali tu, kifua chake kikipanda na kushuka taratibu kadri alivyokuwa anatoa hewa kupitia tundu za pua zake. Macho yake alikuwa ameyafumba. Bila shaka naye alikuwa anasikilizia tu hali ambayo nilikuwa naisikilizia mimi. Nikaachia tabasamu kabla ya mkono wangu wa kuume kuutua katika kifua chake. Nikaanza kuupandisha kifuani pale huko nikiwa nimejigeuza na kulala ubavu ubavu kumwelekezea yeye. Dickson mume wangu, niliita vile kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mahaba kweli kweli. Dickson aliyafumbua macho yake na kuyaganisha juu kabla ya kugeuzia shingo upande wangu kunitazama. Aliitika kwa sauti ambayo ilitoa mguno wa kikohozi hivi. Nashukuru sana baba yangu. Dickson wala kuzungumza lolote zaidi ya kulitengeneza tu tabasamu kinywani mwake. Lilikuwa ni tabasamu ambalo halikuonyesha kabisa kumaanisha. Nilimtazama kwa muda usoni mwake kabla ya kuamua kumuuliza swali. Baba yangu, ni kwa nini lakini uliamua kuniacha? Dickson akazishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kujiweka sawa. Sura ya mshangao niliiona ikimvaa Dickson usoni mwake. Akajiinua na kisha kuketi pale kitandani, na huku alikuwa ananitumbulia macho. Yalikuwa ni macho yaliyobeba mshangao kutoka ndani ya moyo wake. Nami nikaishangaa sana hali ile. Nikajiinua na kisha kuketi huku nilikuwa nalisawazisha vyema shuka ambalo lilikuwa limeupamba mwili wangu. Niligandisha macho yangu kumtazama tu Dickson kwa mshangao. We ni nani tena wewe? Niliyakodoa macho kwa mshangao kweli kweli nikiwa namtazama Dickson mara baada ya masikio yangu kulipokea swali hilo kutoka mdomoni mwake. Je, ni kitu gani kilikuwa kimetokea hapo mpaka Dickson anashindwa kabisa kumjua kwamba huyu alikuwa ni Rehema? Na mambo haya yote kwa nini yalikuwa yanamkuta Rehema? Na je, ataweza kufika kwa mzee Mkalia Mboga? Mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi. Mimi naitwa Felix.